Moja kati ya mabango ambayo yamekuwa ni gumzo sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii ni haya ambayo unayatazama hapa, mtazamaji wa Baharia TV. Mabango haya bwana, yalikuwa yameelekeza moja kwa moja ujumbe kwa mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mwita Waitara, akikumbwa na wakati mgumu wa wananchi kumpokea kwa yowe, matusi na mabango ya kumkataa alipokwenda kushiriki mapokezi ya mwili wa kijana Justin Tanaro mwenye umri wa miaka 29 Katani Sirari. Kijana huyo aliyefariki dunia Juni 15 mwaka huu katika ajali ya gari iliyotokea Katani Itirio kwa kujeruhiwa wengine 17 wakati wakitoka kwenye fainali ya mashindano ya kombe la Waitara yaliyopewa jina la Waitara Cup. Baadhi ya mabango yalionyesha wakati Waitara alipowasili eneo la msiba huo Katani Isalilo yalikuwa yanasomeka kwamba CCM mkilazimisha kurudisha Waitara mtakiona cha mtema kuni. Kwa kunusuru CCM msimrudishe Waitara tena. Hatumtaki Waitara tena Sirari. Na mbunge Waitara acha kututoa kafara Sirari. Hata hivyo, alipoulizwa na Mara Online News kwa njia ya simu leo kuhusu mashambulizi hayo dhidi yake, Waitara amedai kuwa yote yaliyomkuta huko Sirari alitengenezwa na mhasimu wake wa kisiasa na kwamba aliyajua mapema kabla ya kwenda huko. Mimi haikunishtua kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa najua kwamba kimepangwa. Nilikuwa na information zangu msiba wa huyo kijana ulipotokea. Walianza kusema mimi nimetoa kafara, mara mimi sijui nini. Hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza Waitara. Ameeleza kuwa kijana Justin Mataro aliyefariki dunia na wenzake 17 walijeruhiwa walikuwa wachezaji na mashabiki wa timu ya Sirari FC iliyotwaa ubingwa wa mashindano ya Waitara Cup na kupata zawadi ya kombe na fedha taslim. Mwili wa kijana Justin Mataro unatarajiwa kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele Katani Sirari, na mbunge huyo kutoka chama tawala CCM amesema atashiriki mazishi hayo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ametawala sana bungeni mara baada ya kuonekana kwamba hicho kitu ambacho alikuwa amekifanya. Sasa mjumbe wa kamati kuu John Heche wa Chadema amesema kwamba wananchi wamempokea mbunge wa Waitara Tarime kwa mabango na yowe ya kumkataa asiende msibani. Yeye anasema anajua mapema hayo. Kwa hiyo sasa hicho ndio ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa kuna walio wengi pia kwa wameendelea kutoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema pamoja na hayo yote lakini ukweli unaujua, unatumia nguvu kubwa sana kumchafua Waitara. Huwezi kushinda ubunge Tarime kwa staili hii, utapigwa za uso mapema sana kwenye kura. Binafsi nitashiriki kupigia za uso kule kwetu na Nungu. Mwingine anasema watu wa Mara hawana utofauti na Wakenya, hawaogopi wala hawarembi. Mtu mwingine anasema naiona Tanzania mpya kwa wananchi kuamka na kulilia maslahi yao. Mwingine anasema sasa kama alijua mapema ameenda kufanya nini? Mtu mwingine anasema sasa tuna mikoa michache sana hii iliyo gizani. Mtu mwingine akasema kwamba unatia huruma bro, acha hizo, unabambikiza watu ili Waitara aonekane hakubariki, ila kweli unajua. Mwingine anasema siasa za kitoto tu, wewe uliokuwa mbunge ulisaidia nini? Nchi imeoza kwa mambo yako ya ajabu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana Waitara amekuwa akishambuliwa sana na matusi katika jimbo lake. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.